Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya robo fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024, ambapo tunashuhudia tayari zile timu 12 zilizokuwa zikishiriki hatua ya makundi, basi michezo ya makundi imeshamalizika na tayari timu 8 kwa ajili ya robo fainali zimeshafahamika. Tunashuhudia kutoka katika makundi haya matatu, basi ni timu 8 ambazo zimeweza kufanya vizuri kutokana na pointi ambazo wameweza kuzivuna. Kwa hiyo ni timu 8 ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali. Ngoja tukujuze timu ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Katika kundi A, klabu ambayo imeongoza ni Azam Football Club kutokea Tanzania Bara, wakiwa wamecheza mechi tatu wametoka na alama 7. Lakini Mlandege Football Club katika nafasi ya pili wakiwa na alama 3. Chipukizi United wakiwa na alama 2 katika nafasi ya tatu, na nafasi ya nne imekamatwa na Vital'O Football Club kutokea Burundi wakiwa na alama 2. Kwa hiyo katika kundi A ni timu mbili ambazo zimeweza kufuzu, yani Azam sambamba na Mlandege. Lakini kundi B, klabu ambayo imeweza kuongoza ni Simba Sports Club wakiwa wamecheza mechi tatu wametoka na alama 7. Singida Big Stars katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 6, huku APR Football Club kutokea Rwanda wakiwa katika nafasi ya tatu na alama zao 4, lakini JKU wametoka na alama 0 katika mechi zao tatu ambazo wameweza kucheza. Kwa hiyo katika hili kundi B, timu ambazo zimevuna pointi nyingi zaidi ya zile timu za kundi A basi ni Simba, Singida na APR zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini kundi C, Young Africans ndiye kinara ambapo akiwa amecheza mechi tatu ametoka na alama 7. KVZ Football Club katika mechi tatu na alama 5 katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Jamhuri Soka Club katika mechi tatu na alama zao 3, huku Jamus ya Sudan wakiwa wamecheza mechi tatu na alama 1 katika nafasi ya 4. Kwa hiyo kundi C ni timu tatu nazo ambazo zimeweza kufuzu, yani Jamhuri Soka Club, KVZ na Young Africans kutokana na kuwa na pointi nyingi. Kwa hiyo hizo ndizo timu 8 ambazo zimeweza kufuzu robo fainali, yani Azam Football Club, Mlandege, Simba Sports Club, Singida Big Stars, APR, Young Africans, KVZ na Jamhuri Soka Club. Hizo ndizo timu ambazo zimeweza kwenda robo fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Sasa fahamu, mechi ya kwanza ya robo fainali ya Mapinduzi Cup itachezwa tarehe 7 siku ya Jumapili saa 10:15 jioni, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya KVZ Football Club dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo hiyo ni robo fainali ya kwanza. Robo fainali ya pili kutokana na ratiba basi ni tarehe hiyo hiyo 7 ya majira saa 2:15 usiku. Mechi itaikutanisha Young Africans kutokea kundi C dhidi ya APR ambao wameweza kufuzu kutokea kundi B. Kwa hiyo hii ni robo fainali ya pili. Kwa hiyo tunashuhudia nusu fainali, mshindi wa robo fainali ya kwanza, yani kati ya KVZ na Mlandege atakwenda kukutana na mshindi kati ya Young Africans ama APR. Kwa hiyo hiyo ndiyo nusu fainali ya kwanza itakavyokuwepo. Lakini tuende tukaiangalie robo fainali ya tatu ambayo itachezwa tarehe 8 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Basi itaikutanisha Azam Football Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 10 jioni katika uwanja wa New Amaan Complex. Lakini robo fainali 4 itaikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri Soka Club, mchezo utakaochezwa tarehe 8 hiyo hiyo lakini saa 2:15 usiku katika uwanja huo huo wa New Amaan Complex. Kwa hiyo hiyo ndiyo robo fainali ya 4. Kwa hiyo mshindi katika robo fainali ya 4 ataenda nusu fainali, na nusu fainali hii atakutana na mshindi kati ya Azam Singida Fountain Gate ambao itakuwa ni robo fainali ya tatu. Kwa hiyo hapo nadhani tumefahamiana. Kwa hiyo mshindi kati ya Azam na Singida kwenye nusu fainali atakutana na mshindi kati ya Simba dhidi ya Jamhuri, na mshindi kati ya Yanga Sports Club ama APR moja kwa moja atakwenda kukutana na KVZ Football Club ama Mlandege katika nusu fainali. E bwana, kutokana na jinsi ambavyo ratiba imeweza kukaa, umeweza kujionea mpenzi mtazamaji wetu, tuambie eneo la comment, je, ni timu gani ambazo unaziona zikifuzu nusu fainali kwa upande wako kutokana na ratiba ya robo fainali jinsi ambavyo imekaa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.